Wilaya ya Bahi mwanzo tulipofanya tathmini tulikuwa na wajasiriamali wapatao 1200. Lakini ujasiriamali kama unavyojua kila siku unazaliwa mpya. Kwa huwezi kuwa na takwimu sahihi kusema kwamba mimi na wajasiriamali hawa tu, kila siku wajasiriamali wanaongezeka. Huyu kafungua genge, kesho mwingine kafungua kingine, kesho mwingine kafungua. Kwa hiyo kila siku uchao, ndugu mtangazaji, unaongezeka. Hata wewe umeona kwenye haya maeneo machache ambayo tumepita. Na sisi kwa bahati nzuri wilaya Bahi tuna hizi forodhani za kuvua samaki, lakini ambazo bado hatujazifungua, lakini watu wameshaanza kuweka makambi. Wale wote sisi tunahesabu kama wajasiriamali, na sio kama ni wajasiriamali. Maana mtu hawezi, kama ulivyoona tumekwenda hiyo nani, tumekwenda hapo na Bahi, umeona kuna zaidi ya watu 300 na kitu wako pale wanasubiria tu kufunguliwa kwa msimu wa uvuvi. Na msimu wa uvuvi sio muda mrefu tunafungua, tarehe 1 mwezi wa 4 tunafungua. Kwa maana yake hawa tumewaambia kwamba kabla hatujafungua msimu wa kuanza kuvua, ni lazima kila mtu anayekuwa kwenye kambi ya kuvua awe na kitambulisho cha ujasiriamali. Awamu ya kwanza tulipewa kama vitambulisho 2700 na kitu, lakini tayari kwa tumeshauza takriban vitambulisho kama 1500 kwa ile tathmini ya mwanzo. Lakini awamu ya pili pia tulikuwa tumepewa vitambulisho 5500 na wenyewe pia tumeanza, lakini tunategemea tumejipa muda ili tuone sasa ndani ya mwezi huu mpaka kufikia Januari, kama tulitoa deadline kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi wa 3 kila mjasiriamali aliyeko wilaya ya Bahi awe na kitambulisho. Kama hauna kitambulisho cha mjasiriamali basi una leseni ya biashara. Ukiwa na leseni ya biashara wewe unakwenda kwa ajili ya kufanyia makadirio ya mwaka TRA. Inakuwa rahisi tu. Kwa hiyo kama wewe hauko kwenye kundi la hawa wanaotakiwa kufanyia makadirio, basi kwenye kundi la wajasiriamali. Kwa kutokuwa na kitambulisho cha mjasiriamali ni kukaidi tu. Tunakwenda pia kwenye kundi la vijana bodaboda, kwa sababu pia nao ni wajasiriamali, wanafanya biashara tunaita biashara ya usafirishaji. Kwa hiyo biashara ya usafirishaji maana yake naye pia yuko kwenye kundi la nini? La mjasiriamali. Achana na leseni ya kile chombo, lakini yeye kama yeye ni mjasiriamali. Kwa hiyo hizo ni jitihada mbalimbali tunaendelea kuzifanya, na lengo hili lilikuwa pia ni kuendelea kuwajengea wananchi wetu uelewa kwamba dhumuni ya yeye la kuwa na kitambulisho kwanza ni kumtambua kama ni kundi maalum, kwa sababu pia kwa sisi wilaya Bahi hatuna wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo tukiwatambua wajasiriamali wetu tutaendelea kuwalea na kuwakuza. Lengo ni kuwatoa stage moja kuwapeleka stage nyingine. Bado watu wanaona kama hiyo shilingi 20,000 ni nyingi, lakini kwenye maeneo ambayo yanaratibiwa na watendaji wa vijiji tuwaambie basi kama huwezi kulipa shilingi 20,000 yote wakati mmoja, peleka shilingi 5,000, ukipata nyingine peleka shilingi 5,000, kikamilika unapewa kitambulisho chako. Lengo tu kama nilivyosema, narudia tena, kuondolea usumbufu kwamba kila mtu awe na kitambulisho. Na hivi tunaondoka kwenye ule uhiari sasa. Nimesema sasa hivi vitambulisho pia nataka tuvitengenezee sheria ndogo ndani ya wilaya yetu ili tuweze kuvisimamia. Kwamba sasa akikutwa mwananchi asiyekuwa na kitambulisho apigwe faini. Maana huyu anakataa kutekeleza kitu ambacho kinamsaidia yeye mwenyewe. Lakini bado tumewaelekeza halmashauri waweke mitego kwenye kila njia inayoingia na kutoka kule kwenye maeneo ya kuvua, kwa sababu watu wameshaanza kuhamasika. Umeona watu wamekuta mpaka watu wametoka Songea. Unajiuliza mtu kaacha ziwa Nyasa kwa anakuja kuvua samaki wa Bahi, maana yake pale mali ipo. Kwa hiyo sisi kwenda kujipanga viongozi kuhakikisha kwamba tunahakikisha ushuru na mapato yote ya halmashauri yanapatikana. Hakuna anayekwepa kulipa ushuru, hakuna anayefanya shughuli zake bila kuwa na kitambulisho. Na wale nimewapa mpaka tarehe 30. Kabla hatujafungua uvuvi hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 30 wote wana vitambulisho. Asiyekuwa na kitambulisho maana yake nenda kumfukuza kule. Maana yake yeye sasa hana sifa za kuwa mjasiriamali kwenye eneo hilo. Na hata unakumbuka hata waliouliza kwamba mimi nimekatia Dodoma mjini, nikamwambia wewe kama umekatia Dodoma mjini njoo nacho. Kwa sababu hii kitambulisho unaweza kuzima nacho nchi nzima.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.